Slamdam ni technology imetengenezwa kutoka Netherlands na imetumika katika nchi mingi. Mwaka uliopita waliweza kuitumia katika Burundi na pia wametumia Uganda. Kenya ni mara ya kwanza inatumika hapa, na hii teknolojia unatumia maji kuzuia maji, na ile maji tunaweka hapa ndani. Wakati mvua inakatika, unatumia hiyo maji kama ni kulima, na kama ulikuwa umeweka maji safi, hiyo maji unaweza tumia pia kwa nyumbani. Na hii ni mambo yenye tulianzia last year wakati tulikuwa tumetabiliwa kwamba El Nino inakuja. Tuliweza kuidentify Rumuruti kufuatilia mawaidha ya kutoka Water Resource Authority na katika partnership na Netherlands Embassy tuliweza kukuwa na mafunzo na counties na pia RUAs na wale communities wako hapa, na pia tukaweza kufanya modeling kuangalia wakati mvua itanyesha ni wapi kutaathirika zaidi. So hii mahali wenye tumefanya tumeshirikiana na county katika deployment ya Slamdam, tulikuwa tumeidentify mwaka uliopita na county tukawafunza, na sasa katika ushirikiano wa county na communities wakati kumekuwa na mvua wameweza kudeploy na imeweza pia wameweza kuweka maji na ikaweza kushikilia boma zenye ziko hapa kuzuia maharibifu ya maji. Slamdam inatumika kama daraja. Wakati hakuko maji imekuwa mingi zaidi unaweza pitia pale juu. Tunatumia Slamdam Nigeria imetumika wakati maji ni mingi kuzuia mahali kuna takataka mingi isioshwe ipelekwe kwenye watu wako. Katika Kenya Slamdam imekuwa iko na manufaa mbili zaidi yenye watu wametambua sana. Wanaitambua sana kuzuia floods na pia wanaitambua sana kutumika katika kutumia maji ya ukulima. Unaweka maji pale ndani, kukikauka unatumia hiyo maji kama ni kulima, kama ni kupea mifugo yako, na pia unaweza.